Shughuli yetu nzima ya leo sio watu wengine tena, ni kwaya ya Mtakatifu Sesilia. Karibuni ndani kwa maombi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuketi. Namna ya pekee tunawaombea pia watoto wetu hawa 59 ambao wanapokea sakramenti yao ya Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza. Tuwapigie makofi. Tunapowaombea basi tuendelee kuwasimamia pia huko majumbani mwetu, wajue kusali na waelewe nini maana ya mafundisho matakatifu ya kanisa, kusudi wawe na maadili yaliyo mema. Na kwa namna hiyo basi tunaomba baraka ya Mwenyezi Mungu ibaki kwao katika maisha yao siku zote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele, na tuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia makutano, uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wowote wamesikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto, kama wewe ulivyosikia wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyooshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Kama hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Basi jishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Neno la Bwana.
Kwa kuwa Bwana ni neno la adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Bwana huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili
Kila mtu anaongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndiyo mtoto wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi hu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi hu warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Wapendwa wana familia ya Mungu, leo kanisa litafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana katika Injili tumeambiwa kwamba Kristo aliwaagiza wanafunzi wake na kuwaambia kwamba mwende mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa muunganiko wake ukoje? Muunganiko wake uko hivi kwamba Mungu Baba ametuumba sisi pamoja na vitu vyote vinavyoishi katika ulimwengu huu na visivyoishi, na kwa namna hiyo ameumba pia ulimwengu wenyewe na pia ameumba pia mbingu. Vyote hivi ni mali ya Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu Baba, ni kuumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Kazi ya Mungu Mwana ni ukombozi, kumkomboa mwanadamu aliyepotoka kwa kula tunda katika bustani ya Edeni. Ndipo mwanadamu akapoteza uhusiano wa karibu sana na Mwenyezi Mungu, akaondolewa. Na sisi kwa asili ya ubinadamu wetu, sisi sote tunakuwa ni wadhaifu, ni wadhambi. Basi tunaye mtu wa kutuondolea dhambi hizi ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anatukomboa katika dhambi zetu, anatukomboa pia katika udhaifu wetu, na pia anatukomboa pia kutoka mateka yetu, kwenye mateka ya dhambi, mateka ya udhaifu, na kutupeleka kwa nani? Anatupeleka kwa Mwenyezi Mungu, ambako ndiko utakatifu unakopatikana. Katika somo la pili limeeleza vizuri sana kwamba sisi sote tunahangaika kwa ajili ya kuutafuta utakatifu na wala sio kitu kingine. Kumbe utakatifu unapatikana tu aendapo kama Kristu amekuja, ametushika mkono na kutuongoza, kutuelekeza na kutupa njia sahihi ya kwenda kwa Mungu Baba. Na tukio la Kristu la ufufuko wake ndio linalodhihirisha kazi kubwa aliyokuja nayo hapa duniani, kwamba licha ya kwamba aliteswa na baadaye akafufuka. Kwa hiyo ushindi wake ni ushindi mkuu. Anatupa sisi nafasi nyingine ya kutafakari kwamba hata kama tunapitia katika changamoto ngumu kiasi gani, siku tukifufuka tufufuke pamoja na Kristo. Na hivyo pia katika muunganiko huo huo, kipindi chote cha siku 50 au cha siku 49 tunasherehekea mafumbo ya Kristo, mateso, kifo na ufufuko wake. Lakini pia mtaungana na mimi kwamba Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili ya Pentekoste, ambapo ni siku 50 tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka. Lakini Kristo alituambia kwamba yeye kazi yake ameimaliza, lakini akamtuma msaidizi kuja kutusaidia sisi, na ndipo somo la pili linapoeleza kwamba yule Roho atakuja kwetu, na yule Roho amekuja kwetu. Anatukumbusha sisi yale yote ambayo Kristo alikuwa ameyafanya katika maisha yake hapa duniani na kutusaidia kwa namna ya pekee tuweze kukumbuka mafundisho ya Kristo. Na katika ujio wa Roho Mtakatifu walieleza kwamba kuna mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Mapaji 7 haya ya Roho Mtakatifu ni hekima, akili, elimu, shauri, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu. Haya ndiyo mambo 7 ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa nini Roho Mtakatifu alikuja? Alikuja kusudi atukumbushe yale yote ambayo Kristo alikuwa anatufundisha, kwa sababu sisi binadamu tumekuwa wasahaulifu daima. Tunasahau mara kwa mara kwa sababu ya ubinadamu wetu. Tunaingia katika dhambi kwa sababu ya ubinadamu wetu. Na kwa namna hiyo kwamba Kristo ametuokoa na Roho Mtakatifu ametupa nguvu na kutusamehe sisi udhaifu wetu. Kumbe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo anatutendea. Sasa kanisa likagundua kwamba kumbe kuna sababu ya kufanya sherehe hii ya Utatu Mtakatifu kwa kushirikiana kazi kuu za nafsi zote tatu zilizozifanya, lakini zote ni kwa ajili ya Mungu, Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo Kanisa Katoliki tunaamini kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Ndani ya nafsi tatu hizo ndizo ya kwanza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Mungu lazima atajwe. Mungu Mwana, Mungu lazima atajwe. Mungu Baba, lazima Mungu atajwe. Na Mungu Roho Mtakatifu, lazima Mungu atajwe. Kumbe Mungu ni mmoja, lakini kazi ni tofauti. Kazi ni tofauti. Kama vile wewe ulivyokuwa mmoja, lakini pia una viungo tofauti tofauti. Una kichwa, una miguu, una mikono na una moyo, na vyote hivi vinafanya kazi yake. Kamwe kazi ya moyo haiwezi kufanywa na mikono na kazi ya kichwa haiwezi kufanywa na miguu, lakini unabaki kuwa wewe. Unabaki kuwa wewe. Na hata kama tukikuchomoa mkono mmoja utalalamika kwamba jamani, mkono wangu umechomolewa. Lakini mkono hauwezi kulalamika kwa sababu umetoka kwako. Hauwezi kulalamika. Na tukiona mkono unasema, basi tunasema kwamba huyu mtu anaongea kwa vichokoo. Labda anaongea na watu ambao ni viziwi, labda waoni au wana shida, lakini mikono inaongea. Na kuna lugha zile za alama ambazo zinatumika. Lakini tukiona kwamba miguu nayo inaanza siku hizi kufanya kazi ya mikono, tutashangaa kwamba miguu inawezekanaje kufanya kazi ya mikono. Japo inawezekana katika maana kwamba inawezekana ni sarakasi, mazoezi umefanya sana. Kwa hiyo unafanya kazi ya mikono, unafanya na miguu, inawezekana. Lakini Mungu anatueleza kwamba yeye katika nafasi yake aliyonayo, yeye ni mmoja. Na sisi hatuna sababu yoyote ya kuchanganya mambo, ya kuweza kuchanganya mambo. Lakini tafsiri pekee ambayo tunapata leo katika maandiko matakatifu ni kwamba kama vile Mungu alivyo mmoja, ndivyo nasi tunapaswa kuwa wamoja. Tunapaswa kuunganika na kuwa wamoja. Kwa hiyo matengano, machukizo na mambo mengine yasiyompendeza na Mwenyezi Mungu ambayo yanahatarisha jumuiya zetu hayapaswi kuwepo au kufurahiwa katika jamii zetu. Japo katika roho zetu mara nyingi tunazitumia vibaya. Roho hizo tunazozitumia pengine si roho ambazo za Mungu, ni roho zetu sisi za kibinadamu katika umoja wetu. Kuna watu katika maisha wakiwekwa hata kwenye kundi fulani lazima wasababishe migongano, lazima. Sasa ukijiona wewe una tabia za mtindo huu ya kuanza kuleta mitafaruku katika jamii, ujue kwamba fumbo hili la Utatu Mtakatifu kwako linakuwa halipo. Kamwe baba hawezi kufanya kazi za mama na mama hawezi kufanya kazi za baba. Watoto kamwe hawezi kuwa baba wala mama hawezi kuwa mtoto hata siku moja, wala baba hawezi kuwa mama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mmoja anafanya kazi kulingana na jinsi vile ambavyo Mwenyezi Mungu amempangia. Mwenyezi Mungu alitoa kazi ya Roho Mtakatifu, Mwenyezi Mungu huyo huyo akatoa kazi kwa Mungu Mwana, na yeye mwenyewe pia akajipa majukumu. Kwa namna hiyo kwamba katika maisha yetu ni lazima tugawe majukumu pia. Tugawe majukumu. Watoto wapangieni majukumu yao, kama ni mama apate majukumu yake, na kama baba pia timiza majukumu yako. Ujue kwamba ni namna gani jinsi katika kazi hizo zinajenga familia. Kama baba anafanya mambo yote au mama anafanya mambo yote au watoto wanafanya mambo yote, huko ni kuuza majukumu, huko ni kuuza utawala, ambapo pia katika somo la kwanza limeeleza vizuri sana kwamba Mwenyezi Mungu alivyoumba ulimwengu, kitu cha kwanza aliutawala ulimwengu. Alijua kaskazini ni wapi, alijua ni kusini ni wapi, na alijua pia mashariki ni wapi na magharibi ni wapi. Maana yake ni kwamba pande zote za ulimwengu Mungu alizitawala. Kwa hiyo kwamba tunapotawala kusudi umoja wetu uwepo, umoja wetu uwepo katika muunganiko huo, kwamba sio mmoja ni bora kuliko mwingine, watu wote ni sawa. Tusiingize chuki katika maisha yetu. Tuwe na amani, upendo na furaha siku zote kwa lengo la kuutafuta utakatifu. Wapendwa wana familia ya Mungu, leo tuna watoto 59 ambao wanategemea kupata sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu. Katika majiundo yao toka mwezi wa 8 mwaka jana, nadhani watakuwa wamejifunza kiasi cha kutosha. Wanajua nini ambacho wanatakiwa kukipokea katika kanisa, na wanajua pia wajibu wao, nini wanatakiwa kufanya katika kanisa. Na katika hayo tunathibitisha kwamba wamestahili na wanaweza. Kanisa kama kanisa limefanya wajibu wake wa kumfundisha mtoto huyu ajue kusali, kupiga ishara ya msalaba, kusali sala mbalimbali na pia kujua sakramenti Ni ngapi na wanatakiwa wapokee sakramenti ngapi, na kwa nini wapokee sakramenti hizo, na sakramenti hizo zina faida gani katika maisha yao. Lakini yote kwa yote, bado wazazi mna jukumu kubwa sana la kuweza kuwafundisha pia watoto hawa, kwa sababu ndio wanaoamka asubuhi, mnaamka nao, ndio mnaowapeleka shule asubuhi, na ndio mnaowapokea jioni. Watoto hawa kumbe bado wanawategemea sana wazazi. Wazazi, msifikiri kwamba kazi mmemaliza. Kazi bado hamjamaliza, kazi ni bado. Kumbe sasa tunapowapa sakramenti tunawaaminisha kwamba ni watu wazima, watatunza masakramenti ambayo hasa sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu wataipokea kwa nidhamu, wakiamini kwamba huo ndio msingi na kiini cha imani yao. Na sidhani kama wataichezea sakramenti hii, kwa sababu wakichezea sakramenti hii ni kuchezea maisha yao. Nyinyi watoto mkichezea sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni kuchezea nini? Kuchezea maisha yenu. Kwa namna hiyo kwamba mkijua sakramenti hii ina umuhimu gani, mtambue kwamba hayo ndiyo maisha yenu. Maisha yetu duniani ni kula na kunywa, si ndio hivyo? Kwa hiyo leo mtapokea maumbo yote mawili ya mkate na divai. Maana yake ni kula na nafikiri maisha ni kula na kunywa, si ndio hivyo? Ndio hivyo eh? Sisi tumesema wenyewe hapo mnakataa. Msinitanie. Mmesema wenyewe hapo mnanikataa. Maisha ni kula na kula na. Nani hapendi kula? Nani hapendi kula? Unapenda kula?
Ndiyo.
Unakula nini? Sema unachopenda na wewe. Kwenda kuniaibisha mbele ya waumini. Sema unachopenda, kama ni bata sema.
Ugali.
Ugali. Unapenda kunywa nini?
Soda.
Unapenda kuvuta nini?
Hamna.
Hata oxygen huitaki?
Hapana.
Upendi oxygen?
Sipendi.
Walimu mliomo humu ndani mna kazi. Walimu poleni sana. Upendi oxygen? Unapenda carbon monoxide?
Ndiyo.
Unapenda carbon dioxide?
Hapana.
Unapenda carbon monoxide?
Hapana.
Unapenda oxygen?
Ndiyo.
Unapenda kuvuta?
Hapana.
Unapenda kuvuta nini?
Hamna kitu.
Wapendwa, tunavuta oxygen, tunatoa carbon dioxide, si ndio hivyo? Kwa hiyo mwanadamu anakula na kunywa. Sasa mnabisha nini? Si kula na kunywa. Sasa wapendwa, tunapoishi duniani hapa kuna changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi sana. Watoto hao ambao tunao sasa hivi, watoto hao ni watoto wa mwendo kasi. Si wazazi mnaelewa? Kama mwendo kasi tulikuwa tunajua kwamba ni barabara, basi siku hizi mwendo kasi imehamia kwa watoto. Kuna pilipili za
Mwendokasi.
kuna pilipili ya
Tunda.
kuna pilipili ya tunda na pilipili ya mwendo kasi. Hasa watoto wetu wamekuwa watoto wa mwendo kasi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Watoto hawa siku hizi wamekuwa wajeuri sana. Mnakifahamu hiki? Hiki mnakifahamu? Hiki nilichoshika. Wazazi, mnajua hiki kitu ni kitu gani? Wazazi, nimesema wazazi, nyinyi Wazazi, mnajua hiki ni kidudu gani hiki? Hiki. Huku kuna sehemu ya kuchajia huku nyuma. Mbele hapa kuna sehemu ya kuvutia kama mdomo fulani. Hii inaitwa shisha. Hii hapa inaitwa shisha. Mimi kwa sababu padre siruhusiwi, ningevuta kidogo mkiona moshi unavyotoka. Kwa hiyo hii ni shisha, hii ni sigara mbadala. Nawaambia kwamba watoto wenu watoto wa mwendo kasi ndio muelewe. Hii ni mtoto, nilitoa mtu mmoja kati ya mtoto wenu mmoja humu ndani. Kati ya mtoto wenu mmoja humu ndani nimemnyang'anya hiki. Ndio maana nilisema kwamba wanakaa kwenu, mnawalaza kwenu, na mnawapeleka shuleni kwenu, na mnaenda kuwapokea nyinyi kwenu. Kwa namna hiyo kwamba haya ndio wanayoyafanya. Wazazi tuko busy tunahangaika na maisha. Tuko busy na kuhangaika na maisha. Lakini watoto nao wako busy kuhangaika na maisha yao. Kwa hiyo unahangaika na maisha yako, unafikiri kwamba unahangaika kwa ajili ya mtoto, mtoto yuko busy anahangaika na maisha yake. Matokeo yake ni kwamba mnashindwa kukutana sehemu fulani. Hamwezi kukutana. Ndio maana naambia watoto wa mwendo kasi. Kila kitu siku hizi maisha ni take away. Hivi vinauzwa. Kuna hiki, kuna harufu ya strawberry humu ndani, kuna harufu sijui ya nini, sijui aina ya matunda matunda, mara ndizi na flavor mbalimbali zinakuwepo huko. Sasa watoto hawa wakiwa wanaenda chooni, muwafuatilie. Wanavutia chooni, akitoka pale nje jicho nyanya. Unakauliza kaenda sokoni hakarudi. Katoto kumbe kamepotea njia, akaelewa nyumbani kwake ni wapi. Madudu haya. Na haya madudu yanauzwa. Yaani sio kwamba yanauzwa, kwamba umetengeneza. Yanauzwa. Supermarket yanauzwa, kwenye maduka mengine huko yanauza. Waarabu wengi wanatumia haya, wanafundisha watoto wao. Lakini sisi wa Afrika na sisi tumeingia huko. Tumeingia huko. Wako kina dada wanavuta, wako kina baba wanavuta, wako watoto pia wanavuta. Ndio kama haya nimesema mfano. Akina baba na kina mama mkivuta sio shida. Nyinyi mmeshakula maisha ya kutosha. Hawa sasa wenye miaka 12, wenye miaka 8, wenye miaka 6 wanavuta. Hivi fikirieni jinsi maisha yanavyokwenda kwa kasi. Baada ya miaka 15 mbele, mtoto wako hatakuwa mtoto tena. Katoto haka leo, jana nilimwambia kwamba sipendi kuona nywele kichwani. Watoto wa kiume. Na kweli wamenyoa. Na wengine watu kwa tunapatana pale ofisini, wanaonekana viboko maisha yaende. Na niliwaambia ole wenu mseme kwa wazazi. Ukisema kwa wazazi na kutandika tena. Kwa hiyo kama maisha kimya kimya. Maisha ni kimya kimya. Kwa hiyo ninapowapongeza leo kupata sakramenti ya Ekaristi Takatifu, niwapongeze pia na kupata vile viboko pale ofisini. Maisha yaende sawa bila shaka. Na ninaamini kwamba mtakuwa watoto wa mfano pia. Na kusali sio kwamba leo iwe mwanzo na mwisho. Kusali kuwe maisha yenu yote. Sio kwamba leo umepata sakramenti ya Ekaristi Takatifu unajifanya wewe kama kidume hivi, baba wa familia. Unapokaa pale kwenu pale miguu umenyosha, utafikiri nyumba ya kwako. TV yote, channel zote unazijua wewe. Channel zote. Baba tununulie TV kubwa, wewe kubwa ya kwako iko wapi? Kubwa yako iko wapi? Mbelewa pale sio kwenu, pale mnakopeshwa tu. Mnakaa miaka yenu sio, mkimaliza chuo then mnajiondokea. TV ile ni ya baba na ya mama. Sio watoka asubuhi umekaa na wazazi wanafuatilia na mfuatilii. Watoto hao wanajua channel nyingi sana sasa. Channel za ovyo. Na baba mwenyewe umechoka mwenyewe, umeshapiga pombe zako tila lila saa 2 umeshajilalia. Wenzako wanaamka saa 7 za usiku. Katoto nakabembeleza, kalale mwanangu, naenda mama. Saa 8 katoto kanaangalia TV. Saa 9 kanaangalia TV. Kesho darasani kanasinzia sinzia. Unamuuliza ulikuwa wapi mtoto unawanga, mtoto umri unawanga. Kumbe katoto kamekaa, mchawi wake wa kwanza ni TV. Umemnunua TV pale kila mahali. Umeweka TV barazani, umeweka TV chumbani kwa watoto. Nyinyi wenyewe kwenu chumbani kwenu mna TV, mna TV sijui sitting room, jikoni nako kuna TV. Kwa hiyo sasa kama jikoni nako kuna TV, jikoni. Anapika saa ngapi huyu mtoto? Anapika saa ngapi? Ndio maana nafika mahali kwamba hata watu wanapotaka kuoa, leo ndoa kesho mama imeachana. Kwa sababu gani? Mwanamke mmoja hajui kupika. Umetoa mali milioni 40, anakupikia chapati zilizoungua. Sasa unajiuliza chapati zilizoungua mimi nimetoa milioni 40, wewe vipi bwana? Ah, mimi sijajifunza
Hotelini kwa sababu kwao walipokuwa wanakaa kwenye chumba cha kwake cha kulala kuna TV, jikoni kuna TV. Sasa maisha haya ni maisha gani? Niwaulizeni wapendwa, maisha haya ni maisha gani? Maisha haya ni maisha gani? Maisha haya ni maisha gani?
Sio mazuri.
Sio mazuri. Brother, maisha haya ni maisha gani?
Maisha ovyo sana.
Ni maisha ambayo sio maisha mazuri, lakini tuko busy na maisha ya utandawazi. Tuko busy na maisha ya utandawazi. Tunawapoteza wa taifa la Mungu. Sisi wenyewe kama tumepotea sawa, acha tupotee, Mungu atatuokoa huko tunapokwenda. Lakini kama hawa ni watakatifu, afu maisha tunayachukulia maisha ya kawaida, sio maisha mazuri. Wazazi wengi tumewapa mamlaka makubwa sana watoto. Yaani mtoto ndo anaamua. Asubuhi unampangia tunakula nini? Tunakula chapati na supu. Katoto umri wa miaka 12 kana kupangia baba na mama kwamba tutakula chapati na supu. Ukimwekea mezani si chakula gani? Mimi sili hivyo vitu vitakataka, mngekulaga na bibi yako muwe mnakula. Mimi sili hivi. Sasa mamlaka haya mmewapa watoto, matokeo yake ni kwamba wanawaendesha tu, wanawaendesha. Wanawaendesha. Unafanya kazi mzazi asubuhi mpaka jioni, unatafuta hela kwa ajili ya watoto. Unampeleka mtoto shule ya gharama sana, unampeleka mtoto. Mtoto anakwenda kusoma, lakini anafika na matokeo ya ovyo kabisa. Matokeo ya ovyo. Kufua nguo zake mwenyewe hawezi, kupiga brush pia hawezi, mpaka mswaki pia wanamsukutua mwenyewe, wanamsukutua. Kuchana nywele kwenyewe ni shida. Mnabisha. Mnabisha. Kupika chai yenyewe asubuhi ni shida. Watoto asubuhi nauliza mnakunywa chai? Sijanywa. Kwa nini? Dada amechelewa kuamka. Dada amechelewa kuamka. Kwa hiyo dada mfanyakazi akichelewa kuamka, mtoto wako anakuja kwenye mafundisho bila kula. Matokeo yake unawapa hela. Unampa mtoto hela, anafika anashinda hapo nje. Anakaa kwenye mafundisho dakika 2, anawaza na chips big bomb pale nje. Katoto sasa kanatembea katumbo kubwa, kumbe kameshiba big bomb. Tabia hii muache. Mmesikia? Kulala mapema, mtoto kulala ni saa 2. Masaa mengine yanayotangulia hapo mbele ya wakubwa, we mkubwa. We mkubwa. Ukisha kula ngonji. Sio kushinda kwenye TV. Ukisha kula chukua daftari kasome some masomo mawili moja kalale. Sio unakaa mpaka baba saa 6 za usiku anarudi nyumbani na wewe bado unachungulia. Wewe unafikiri kwamba tabia hii ni tabia nzuri. Baba amerudi saa 6 za usiku, wewe ndio unamfungulia mlango. Ndiye baba karibu ndani, nyumba yako. Nyumba yako. Hilo moja. Mbili, wazazi hao watoto msiwatume pombe. Kila kitoto hapa kinajua hii hapa Serengeti, hii hapa Safari, hii hapa Jagamasta, hii hapa Ladies, hii hapa Black Label, hii hapa sijui nini Black and White, hii hapa sijui nini. Wanajua Kilimanjaro, wanajua. Wanaowatuma watoto wao kaenda kununua pombe ni nyinyi wazazi. Hasa kesho na kesho kutwa katoto kakaanza kuwa kalevi darasa la 3, utakataa nini? Unakatuma katoto sigara, kanajua hii ni spoti, hii hapa ni SM, hii hapa sijui nini, ile nyingine ya Kijapani, ile nyingine sijui ya Kihindi, hii sio koki, sio kiko. Kesho katoto haka kianza kuvuta madudu haya, utakataa nini? Unakataa nini? Lakini wazazi mnashangilia, mtoto wangu mimi msela. Msela. Unakwambia nikunyoe nywele, sitaki, nataka kuwa kama Mayele. Mayele hiyo kweli. Yaani mtoto anakupangia wewe namna ya kufanya, namna ya kuishi. Watoto wengine hapa wako hawajawahi kupigwa hata siku moja. Ukikapiga kanalia toka asubuhi mpaka jioni na shule kanakugomea kwenda. Na kwa bibi unapigwa na shule unakwenda. Sio, umeelewa? Umeelewa nyinyi? Maisha sio rahisi rahisi hivi mnavyofikiria nyie. Maisha ya kula kula tu pizza, ya kula sio big bomb, ya kula sio kulamba lamba, maisha kulamba lamba tu. Mnalamba lamba toka asubuhi. Mara mmelamba lamba juice, mmelamba lamba nini sijui, vita sijui nini sijui. Maisha mnapenda vitamu vitamu. Chumvi chumvi hampendi. Mnapenda tu nyinyi. Mnafikiri maisha ni rahisi. Kwa hiyo tunapoanza sakramenti ya Ekaristi Takatifu, mjue kwamba sisi tushakuwa watu wazima, lakini msijifanye ndio wazima kuliko wazazi. Mzazi anabaki kuwa mzazi. Ukiamka asubuhi.
Unamsalimia mama kwa kupiga, unamsalimia baba kwa kupiga. So ile salamu neno kusema kwamba eti baba, habari yako, habari ya asubuhi, habari ya asubuhi babako. Tabia mbaya. Hilo lingine. La tatu, tabia za kuingia ingia chumbani kwa wazazi wenu mkome. Mmeelewa? Tabia za kuingia ingia chumbani kwa wazazi wenu mfanye nini? Na mkome kweli kweli. Tulishasema mara kadhaa, tunawaambia kwamba muache katoto kameingia chumbani. Na nyinyi wazazi, kwa nini mnaruhusu watoto waingie chumbani? Kwa nini mnawaruhusu? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uvivu. Kwa sababu wigi lako liko kule chumbani, hutaki kwenda kulichukua mwenyewe, kalichukulie wigi. Anafika bwana kuchukulia wigi na India. Sio hilo, rudi tena. Anaingia tena kule chumbani. Chumbani kule kuna nguo umeziloweka, hujazifua. Chumba chenyewe ukiingia mwenyewe kinanuka. Lakini mtoto naye anafika anaingia huko huko, anasema kumbe maisha ndo haya. Uchafu kwa kwenda mbele. Uchafu kwa kwenda mbele. Mnawakomaza watoto wakati hawajakomaa. Kesho akaanza kukufundisha mzazi kwamba ufue nguo, huoni kama ni aibu? Akikwambia mtoto kwamba kesho baba, hebu shati yako pasi kwanza, huoni kama ni aibu? Ni aibu. Lakini ndivyo tunavyopenda. Uvivu umejia kithiri. Kwa hiyo mnawachukua watoto kama wajakazi wa nyumbani, kama wafanyakazi wa ndani, mnawatuma sokoni. Sawa, wanatakiwa sokoni waende, ni kweli. Lakini sasa hata kama akaenda sokoni, mnaenda naye. Kwa nini aende peke yake? Kachote maji mtoto, kachukue wigi mtoto, kachukue poda mtoto, kaoshe vyombo mtoto, kapike mtoto. Mama, toka ulivyokaa umeganda, umeganda kama gunia la mkaa. Kwenye simu kuna bodaboda, namba za bodaboda, bodaboda viazi, bodaboda vitunguu, bodaboda nyanya, bodaboda mchicha, bodaboda nini sio sokoni, bodaboda chipsi, bodaboda. Kwa hiyo pale nyumbani sio tupiki, tuna namba za bodaboda tu, kienda huko bodaboda, kienda huko bodaboda. Bodaboda sio mmoja. Matokeo yake inafika mahala kwamba mtoto naye anafika sasa, kumbe maisha ni bodaboda. Maisha ni bodaboda. Unadandia, unaenda, unarudi. Maisha sio hivyo. Maisha sio hivyo. Inatakiwa mkae nyumbani mpike. Wazazi hawataki kupika nyumbani, hawataki. Kila siku ni kuzurura kwenye vibanda vya chips. Umekusanya watoto wako watatu wanne kwenye vibanda vya chips na kukaa pale. Ah, niletee chips ya kukaanga. Usitilie mafuta mengi na changamoto. Changamoto ya wapi? Kapike we mama. Changamoto ya wapi bwana? Mwanamume toka alipotoka kununua vitu vyake ameleta nyumbani pale, vinaoza ndani, vinaganda. Anakaa anaangalia huko hamna kitu. Anaangalia mko wapi? Tuko kwa Mangi tunakula chips. Nimekuolea kwa Mangi mimi. Mimi nimekuolea kwa Mangi. Kumbe tuache hizo uvivu. Na watoto wanafika wanakuwa wanaona mambo haya. Kumbe haya sio maisha. Huo ni ulimbukeni wa maisha. Maisha sio rahisi hivi, ni maisha ya kupambana. Ndio maana nafika mara mtu anamaliza form 6, anamaliza chuo kikuu, kazi hana. Kazi huna kwa sababu gani? You are missing the competent. Huna credentials, huna. Ukimsimamisha mtoto wa kiume hapa, simama, ongea, anza kujieleza. Ha, unajua mimi? Afa anaanza kukunja kunja vidole. Mtoto wa kiume unakunja kunja vidole, mtoto wa kiume. Hata kesho tukikwambia kwamba tutetee kampuni yetu, tutetee wewe kwa mtindo huu, huwezi. Mtoto wa kiume. Kumbe watoto wetu wa kiume pia tusimame nao hivi, hata kama wamesema haki sawa, sio na nini, mtoto wa kiume atabaki kuwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike atabaki kuwa mtoto wa kike. Usichanganye mambo, usianze kumlea mtoto wa kiume kama mtoto wa kike na kama mtoto wa kike kama mtoto wa kiume, utakuwa unaharibu jamii. Mtoto huyu sio wako, mtoto wa jamii. Tunamtegemea kesho aje kuwa spika wa bunge, tunamtegemea kesho aje kuwa waziri mkuu, tunamtegemea kesho aje kuwa rais. Rais gani anakunja kunja vidole, anauma meno, analamalama lips? Ndo rais gani sasa huyu? Rais huyu kweli? Au mtu wa mtumba fulani hivi? Mtu wa mtumba. Kumbe tutengeneze familia zetu vizuri, tukaze. Tukilegeza watoto watakuja kuwa watu wa ovyo sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Aliyezaliwa kwa Baba kabla milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu Na kwa ajili ya wokovu wetu akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu. Wake hatakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana analeta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Ndugu zangu waumini, tumebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu alitufanya tuwe ndugu na warithi wake, na Roho Mtakatifu atatuongoza kupata urithi wa kimungu. Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Ee Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, maongozi na baraka zako kwetu zilizotusindikiza kufika siku ya leo. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
kwa maombezi ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, padri na shahidi, tunawaombea viongozi wote wa kanisa, Baba Takatifu, maaskofu, mapadri na wote wenye daraja takatifu. Ee Mungu, wajalie neema na baraka katika kuitenda kazi yako kwa uaminifu. Ee Bwana,
Kuomba utusikie.
ulituma kwa kondoo walipotea katika nyumba ya Israeli. Utusaidie tuendelee kukua katika njia ya imani yetu ili siku zote tudumu daima katika kumwamini Mungu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mwenyezi Mungu, tunawaombea wazazi na walezi wetu wanaopitia changamoto mbalimbali za maisha. Wajalie imani na matumaini ili wasikate tamaa na wazidi kukutegemea wewe. E Bwana.
Kuomba
E Mungu, tunaombea watoto wote ambao wanahangaika kwa namna mbalimbali, wanaoishi kwenye nchi zenye vita na wanaonyanyaswa kutokana na kukosa haki zao. Tunaomba uwe faraja na kitulizo kwao. E Bwana.
twakuomba.
Kwa maombezi ya Bikira Maria, mama wa kanisa na mama yetu, uwapokee kwako waamini marehemu pamoja na marehemu watoto wenzetu wanaouawa bila kukosa sehemu mbalimbali za dunia. E Bwana.
E Mungu Baba, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na ya upendo ambao unatujalia mara kwa mara sisi binadamu wako. Utupe moyo wa imani, mapendo na matumaini kwako na kwa ndugu zetu ambao tunaishi nao hapa duniani. Tunakushukuru pia kwa zawadi ya ndugu zetu, watoto wetu wa 59 ambao wanapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Waimarishe katika maisha yao, watambue kwamba Ekaristi Takatifu ndiyo kiini cha maisha yao. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wetu kwa kuliitia jina lako tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi vya utumishi wetu, na hivyo uvifanye tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe pamoja na mwanao pekee na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa Mungu mmoja. Mambo tunayosadiki juu ya utukufu wako, kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama umoja wa ukweli wa milele, tunaabudu nafsi zetu mbalimbali za Mungu mmoja zenye utukufu ulio sawa, nao malaika na malaika wakuu, makerubi na maserafi wote wote wakikusifu kila siku, wakisema kwa sauti moja.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Maximilian Kolbe na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa ombezi yao mbele zako.
Omba e Bwana, huyu uliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu mkuu wetu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu Stefano Musomba, askofu mkuu mstaafu Polycarp Kardinali Pengo, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita kwa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu nao wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa Njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe
Makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Amani kwenu.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi vijana wetu watakaopokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu mtapokea katika maumbo yote mawili ya mkate na divai. Naomba mtoe ulimi nje. Sasa sio utolee huko, subiria mpaka ufike hapo ndio utoe ulimi. Wataanza watoto, alafu baadaye wengine watafuata baadaye.
Na kutuwezesha kuungama umoja wa umungu katika Utatu Mtakatifu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Endelea na matangazo baada ya mazoezi haya kukamilika. Hii itaambatana kuwapa walimu zawadi. Karibu baba.
Tusimame. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mungu Baba Mwenyezi mwenye huruma, bariki Biblia hivi, vitendea kazi vya watoto wetu, bariki pia rozari hizi na vyeti hivi. Wabariki wao watakaotumia vitabu hivi na Biblia hizi, rozari hizi na vitabu hivi. Basi waimarishe katika imani na yale yote wanayokuomba kwa kupitia maandiko matakatifu uweze kuwajalia. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ariana Principus Rubanda, Alexa Maximilian Dismas Joachim, Alexa, Agri, Abigail Peter Simba, Anisech Benjamin Kwabi, Anna Blasius Shada, Alois Amani Kuyungu, Angel Filipo Zadok, Brian John Malile, Bryson Amani Deodatus, Brighton Lucas Mbaye, Brighton Joseph Peter, Bruno Renatus Ngabani, Brian Mikael Segero, Clarence Joseph Manyuka, Coretta Ali Shabani. Bwana